Ya, nimemsikia na ukiangalia sehemu ambayo amegongelea msumari kabisa kabisa ni eneo la finishing. Kwamba Yanga anahitaji mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kumalizia mipira ambayo inatengenezwa na wachezaji wenzake. Na ukiangalia ni kweli Yanga ana hilo tatizo, wamejaribu kuleta wachezaji tofauti tofauti kwenye vipindi tofauti tofauti, lakini wengi wameshindwa kuifanya hiyo kazi. Unakumbuka toka aondoke kina hawa kina labda Tambwe, sijui huyu ambaye anahusishwa kurudi tena saizi Makambo, wamepita kina Sapong, wamepita kina yule
Makambo.
Fiston,
Fiston, hata ule msimu uliopita wamepita yule Mkongo Molinga alipita na wengine Ikpe.
Molinga, Ipe.
Unaweza kuona ni kama wachezaji watano mpaka sita wamepita, lakini wameshindwa kuifanya hiyo kazi ya umaliziaji. Na inawezekana labda watu wanawaona viungo wa Young Africans hawatengenezi mipira ama hawana ubora, lakini kama unakuwa unacheza sehemu ya kiungo alafu target man wenu hana huo uzuri wa hivyo, anakuzidishia hata wewe kazi ya kufanya. Lakini kama timu mnakuwa mna target man mzuri, maana yake ni kwamba anawarahisishia hadi viungo, anawarahisishia kazi viungo wako, ana uwezo wa kuwalink up vizuri labda, lakini ana uwezo wa kuzitumia nafasi vizuri ambazo anatengenezewa na viungo na au viungo wa timu husika. Kwa hiyo mimi naamini Yanga kama watapata target man mzuri, inawezekana hata wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la viungo kawaona wame step up viwango vyao na numbers zao zikaendelea kuwa kubwa. Unaweza kuona labda Yakubason kwa msimu huu hajaweza kufunga magoli 10 labda na kuweza kuassist magoli 10, lakini kama atakuwa anacheza na partner ambaye ana uwezo mzuri wa kutumia nafasi na kuweza kumtengenezea yeye, usikute msimu ujao labda akaweza ku contribute zaidi ya magoli 20 kwenye ligi peke yake ama na kujumlisha na Azam Sports Federation. Kwa hiyo inawezekana kama Yanga wakipata target man mzuri, timu nzima kwa ujumla waka step up viwango vyao.
Job Makoso anahusishwa huko, lakini ukiangalia
Makusu anahusishwa na kila sehemu. Cha msingi
na nani huyu Ntibazonkiza, unajua ukijaribu kuangalia pia amekuwa akiandamwa na majeruhi, kwa hiyo huenda pia
Ntibazonkiza alianza vizuri. Alianza vizuri na kila mmoja alijua kama anaenda kuwa mwarobaini wa lile tatizo ambalo Yanga alikuwa analiface kwa muda mrefu. Tangu kuondoka kwa Ibrahim Ajib hakuja kuwa na attacking midfield mwingine aliyetengeneza namba za assist ambazo alitengeneza Ibrahim Ajib. Lakini tangu kuondoka kwa Makambo hakuja kuwa na mtu mwingine ambaye ameweza kufunga idadi ya magoli ambayo Makambo amefunga kwa Yanga kwenye upande wa ligi. Kwa hiyo ile duo ilivyoondoka, maanake Yanga wakawa wamepoteza kitu katika eneo lile. Wakati ule wale wana score walikuwa na matatizo katika sehemu zingine za uwanja. Sijui kama unakuwa unanielewa hapo. Wakati Yanga kufunga ilikuwa sio tatizo kwao, walikuwa na matatizo mengine katika nafasi zingine za uwanja. Lakini katika wakati huu ambao wanaonekana kidogo kujaribu kujikongoja au kuimarika kwenye baadhi ya maeneo ya uwanja, tatizo limerudi kwenye sehemu ya ufungaji wa uwanja. Hiyo ndio imekuwa issue. Ukiangalia hata mzunguko wa kwanza kwa namna walivyokuwa wanashinda mechi zao, ilikuwa ni namna ambavyo wanaweza kudefense vizuri. Na ndio maana ushindi wao ulikuwa ni wa goli chache chache, kwa sababu pia walikuwa na uwezo wa kulinda vizuri katika mzunguko wa kwanza. Mzunguko wa pili defense imekuwa tofauti, imesheki, basi na matokeo ya club pia kwa ujumla yamesheki. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanashindwa kuwa outscore wapinzani katika eneo la ushambuliaji, kazi haifanyiki vile ambavyo inapaswa. Na wakati ule January transfer window inafanyika, Yanga nadhani alikuwa bado yuko kwenye top of the table. Lakini alikuwa tayari ameshakaribiana point na Simba kwa uchache sana kutoka kwenye gap kubwa ambalo alikuwa ako nalo. Nilikuwa nafikiri kwa wakati ule ambao walikuwa wanamleta Fiston, kuna wakati nilisema kama Fiston ataweza kupata goli 10 za Premier League basi Yanga anaweza kawa bingwa. Nikimaanisha nini? Nikimaanisha kwamba goli 10 ambazo angeweza kufunga mshambuliaji huyu ambaye alikuwa amekuja kwa wakati huo ambaye alikuwa ni Fiston, huenda kungekuwa na possibility ya goli zake kadhaa ambazo zingekuwa zimeenda kudecide michezo kadhaa. Unajua kusema goli 10 unaweza ukachukua ubingwa, maana yake ni kwamba kuna nyakati ambazo timu inahitaji goli moja tu ichukue pointi 3. Ni goli moja tu linahitajika kuchukua pointi 3 sometimes. Kwa hiyo niliamini kwamba ndani ya zile goli 10 huenda ikawa kuna mechi kama 3 ambazo umedecide kutokana na goli yako. Yaani wewe umefunga decisive goal.
Yes.
Goli ambalo limeenda kuamua point katika michezo takriban 3 mpaka 4. Kwa kama umefanya hivyo kwa goli 4 tu ambazo zimeleta point 12 ndani ya club, unaweza ukashumu kuna game zingine wangekuwa wanacheza vizuri. Na that's it, kwa sababu ukiangalia kutoka msimu huu mzima Yanga kapoteza mechi ngapi? Kapoteza mechi 2 nadhani. Hazijafika 3. Kwa na mechi hizo zote zimekuja kupotezwa kwenye mzunguko wa pili wa ligi.
Yes.
Umeelewa? Na sare nyingi pia zimekuja kutokea kwenye mzunguko wa pili wa ligi.
Kwa hiyo kama zingewezekanika kupatikana hizo goli ambazo zingeweza kuwa decisive, pengine tusingekuwa nazungumza haya sasa hivi. Na on top of that unajaribu kuangalia tofauti ya point kati ya bingwa na Yanga ni ngapi. Kwa hiyo ukiangalia na kama kweli angeweza kufanya hicho kitu ambacho nilikuwa nakitaraji cha goli 10 ambazo goli 4 labda zingeweza kuwa decisive za kupeleka point 12, bingwa na Yanga hakuna tofauti ya point 12, hazijafika hapo.
Yeah.
Kwa hiyo obviously angekuwa amecontribute hizo point ambazo zingeweza kupelekea ubingwa, lakini imekuwa otherwise. Amekuja na hakuna alichofanya, hajafikisha, sidhani kafika hata goli 3 za Premier League, hajafika. Kwa hiyo it was money wasted. Anapaswa kuondoka, waangalie mambo mengine kama anaweza kupata mtu mwingine. Tatizo la Yanga nilisema tangu awali, sio mshambuliaji, wanahitaji mfungaji. Washambuliaji ni wanao wengi tu washambuliaji, ndo kama wanaocheza katika nafasi za ushambuliaji, wakina Sapong, wakina Fiston, wakina Ditra Mchimbi, wakina Waziri Junior, hao wote ni washambuliaji kwa sababu ndo nafasi wanayocheza. Lakini are they goal scorers? Ni wafungaji? Hapana. Yanga wana washambuliaji, Simba wana wafungaji. Na ukitaka kuprove hiyo, ukienda kwenye statistics pale utaangalia wachezaji washambuliaji watatu wa Simba ambao ni Boko, Kagere pamoja na Mugalu, wana idadi nzuri ya mabao.
Wana idadi nzuri ya mabao.
Yaani mabao yao wale wawili ukiyachanganya wanakaribia magoli ambayo Yanga amefunga kwa all season kwenye Premier League.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia huku wana washambuliaji, huku wana wafungaji. Wanahitaji wafungaji kuliko washambuliaji. Ndio hicho ambacho anakitaji. Na ndio kitu ambacho Makambo alikuwa anakiofa wakati yuko Yanga. Ndio kitu ambacho Tambwe alikuwa anakiofa wakati yuko Yanga. Na ndio msimu ule ambao Yanga pia ilikuwa inasumbua kwa sababu alikuwa naye goal scorer ambaye ndo alikuwa Tambwe. Na Donald Ngoma naye alikuwa akicontribute magoli yake. Unapata kile ambacho kinatokea. Kwa Makambo ilikuwa ni yeye ndo ana score. Natamani kupata takwimu ya msimu ule, alikuwa akitoka Makambo mchezaji wa Yanga anayefuata kwa magoli yuko wapi? So hata ukiangalia msimu huu Yakuba ndo top scorer wao. Akitoka Yakuba anayefuata ni nani? Deus Kaseke, ambaye naye pia sio regular starter pia, umeona hapa dakika za mwisho.
Kasek.
Much more sio mshambuliaji pia kadhalika. Kwa hiyo angalia washambuliaji, tafuta kwamba Sapong kamaliza na goli ngapi, tafuta Waziri Junior kamaliza na goli ngapi, tafuta Ditra Mchimbi kamaliza na goli ngapi, au ni washambuliaji wana idadi ya goli ngapi. Ukitoka hapo nenda kwa nani, Saido Ntibazonkiza, assist zake ziko ngapi?
Saido.
Nenda kwa Faisal Salum, naye contribution yao from the midfield ikoje? Nenda kwenye fullbacks zao, contribution yao to goals ikoje? Kwa hiyo ukiangalia wanahitaji magoli yatokee kutoka kwenye kila upande.
Kumbuka kwamba hizi ni habari za michezo za nyumbani kwa hisani kubwa kabisa ya Tigo, lakini tuko nao pia Win Princess Bet kuhakikisha tu kwamba unakuwa na nafasi nzuri ya kubashiri michezo mbali. Kumbuka kwamba hizi ni habari za michezo za nyumbani kwa hisani kubwa kabisa ya Tigo, lakini tuko nao pia Win Princess Bet kuhakikisha tu kwamba unakuwa na nafasi nzuri ya kubashiri michezo mbali.